Yes, mtazamaji wa VOT Media, mechi imemalizika katika kikosi cha Pamba dhidi ya Mbeya Kwanza. Mechi ikamalizika kwa sare ya goli 1-1. Tuko na mashabiki hapa kuzungumza nao kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Ikionekana ghadhabu ni kubwa kweli kweli kwa mashabiki. Ndugu, habari ya kwako?
Salama, naitwa Michael Landu Nyoni, ni mshabiki sana wa Pamba Jiji.
Mechi ya leo imemalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Ni mechi gani kwako kama shabiki?
Of course mara ya kwanza ilionekana mechi nzuri, kucheza vizuri, wamecheza hafu ya kwanza walikuwa chini kidogo, lakini hafu ya pili wamekuja kucheza vizuri wachezaji, lakini mwisho kabisa tumekuja kuumia baada ya kukosekana kwa kukosa mchezaji wetu ile penalty ya mwisho imetuumiza kwa kweli.
Lakini kukosa penalti ni mchezo wa kawaida, yeyote anaweza kukosa penalti.
Kwa kweli ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo, lakini kwa mazingira ambayo tulikuwa tunahitaji point, sio mchezo wa kukosa penalty kabisa. Ndugu mtangazaji, kwa kweli watazamaji hawa wote wameumia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu leo tulihitaji kabisa tufanye mazuri ili tunapotoka away walau hata tukipata draw away inakuwa ni, lakini unapata draw kwenye uwanja wa nyumbani haikubaliki.
Wito wako kwa uongozi wachezaji ni upi hasa kama shabiki?
Kwa kweli mimi wito wangu kwanza, wachezaji wajitume, wajue hii ni timu ya jiji, timu ya wananchi, wajitoe kwa sababu mkurugenzi anajitoa kwa kiwango kikubwa kuhakikisha wanapata mambo yao yote ya msingi, lakini wachezaji wanataka kuongeza morali, wahakikishe wanacheza kwa kujituma 100%, sio kucheza chini ya 100%. Lakini pia hata viongozi tunapofika kwenye swala zima la mechi muhimu, waonyeshe umuhimu wa hizo mechi. Na tunapoenda kwenye usajili, basi tuongeze wachezaji wenye uwezo wa kuweza kutuletea matokeo. Tunahitaji Pamba, lakini si kwa mipango ya namna hii.
Matumaini uyaone, uone nafasi ya Pamba kwa ligi kuu.
Kwa kweli matumaini yanaelekea kufifia kulingana na aina ya mechi ya leo. Ilikuwa ni mechi muhimu, lakini niwatie moyo, na kwa sababu ni sehemu ya mchezo, tuzidi kuwaomba watengeneze mipango mizuri. Bado tuna nafasi ya game zile za mbele, hata ikiwa ni away tunaweza kukashinda tukitengeneza mipango sasa.
Sawa, asante sana.
Asante sana, kushukuru sana.
Sasa tuko na ndugu yetu hapa, sogea kidogo kwa huko. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mikaeli Werema.
Shabiki wa Pamba.
Mshiriki wa Pamba.
Mechi ya leo umeitazamaje kama shabiki?
Kwa kweli imeniuma kwa sana. Yaani imeniuma sana. Mura nimeumia sana. Lakini mimi nafikiri ni mipango tu, ingefanyika mipango mizuri. Hatuwezi kukosa nani timu Mwanza. Mwanza ni sehemu kubwa kweli kweli ukiangalia. Ni moja ya sehemu kubwa kabisa hapa Tanzania. Tunakosaje timu hapa sisi? Eh? Mimi nafikiri ni mipango ifanyike basi, tujipange vizuri, tutengeneze timu nzuri.
Lakini ni mchezo wa mpira kwa maana kwamba matokeo yapo tu, kuna wakati unaweza ukashinda ukapata sare na kupoteza.
Yanauma, yanauma kwa kweli. Maana mimi matokeo yangu nataka ushindi. Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba viongozi wajipange, watengeneze timu ambayo inaeleweka.
Ila mashabiki wengine hapa naona wanatupa lawama kwa wachezaji, lawama kwa viongozi. Unafikiri wako sahihi?
Silaumu mimi wachezaji, mimi nalaumu viongozi tu. Silaumu wachezaji kabisa.
Aliyekosa penalti ni kiongozi, mchezaji?
Ni mchezaji. Ni matokeo tu yale. Inaweza katokea ndivyo hivyo, unafanyaje? Lakini viongozi hatuna uwezo wa kutoshindwa hapa Mwanza kuwa na timu nzuri ambayo ikaeleweka. Ilitakiwa tuwe na timu yenye ushindani kabisa.
Sawa, pole sana, pole sana. Sasa wewe ni shabiki wa kikosi cha Pamba, tusogee kidogo tuzungumze na mashabiki wengine wa kikosi cha Pamba kujua wao wana maoni gani kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Tuko nao hapa tukipiga nao story. Ndugu yangu, habari ya kwako?
Salama kwema.
Kwema kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Shadrack Joseph Mlingwa.
Kama mashabiki wa Pamba mnaonekana kabisa mjavutiwa na hiki ambacho kimetokea. Dakika 90 unatizama vipi kama shabiki?
Mimi nimeumia kwa sababu moja. Watu wamekuja uwanjani wanataka matokeo. Na watu kutokuwa na mapenzi na timu ya nyumbani ni dhambi mbele za Mungu, cha kwanza. Ndio maana watu wameacha shughuli zao zote wamekuja kuisupport timu ili iweze kupanda wapi? Ligi kuu. Lakini cha ajabu watu wanalalamika. Kuna wachezaji wazuri wameachwa benchi hata hawajawekwa kwenye sabu. Alafu kuna watu wameanza dakika ya kwanza mpaka ya 90 bado wameharibu. Umeona? Alafu penalti ile imepatikana ya mwisho kabisa ambayo itakuwa timu ipate matokeo. Lakini mwisho wa siku sijui ni uongozi, sijui ni benchi la ufundi, sijui ni wachezaji wenyewe hawaumi kuona watu mpaka angalia umati wote huu watu wamesimama hapa. Wanaumia kuona timu imeshindwa kupata matokeo nyumbani. Je, ukienda ugenini itakuwaje? Kwa hiyo kinachotakiwa sasa benchi la ufundi pamoja na uongozi wajitafakari ili kuona timu iweze kupanda ligi. Ikiendelea hivi hata mwisho wa siku watu watashindwa kuja uwanjani.
Unasemaje? Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Datius Norbert.
Mchezo umeonaje kama shabiki?
Mimi kwanza kama mimi napenda kwanza nishukuru kwanza mashabiki wote wa Pamba Jiji walioweza kujitokeza uwanja huu. Maana wamejitoa kwa moyo moja kufika katika hapa, wanajua Pamba anachofanya. Lakini walichokuja kuambulia ni vitu vitu tofauti. Cha kwanza niwashukuru sana. Ila kitu ninachopenda niwaambie mashabiki wa Pamba, mashabiki wa Pamba. Na naongea, naomba wanisikilize pamoja na uongozi wa Pamba na benchi la ufundi la Pamba. Hiki kitu kinaenda kinajirudia. Ukiangalia leo aliyepewa apige pena dakika za mwishoni za Dar es Salaam, Hassan Ngoa. Ngoa wanajua kwamba ile mechi ya timu A, Issa Ngoa, mechi ya timu A iliyopita alikosa magoli mawili yeye wazi, hajakabwa na mtu yeyote dakika kama hizi hizi.
Issa Ngoa.
Na leo unamwamini dakika za mwishoni kumpa mpira wa matokeo ili aende akalete matokeo, vitu vitu tofauti. Mimi Issa Ngoa namjua madhaifu yake, nadhani hakuna mshabiki asiyejua. Mpaka leo hii mashabiki wote wamekumbusha ile mechi ya timu A, makosa aliyofanya ikaenda kujirudia. Unajua ndani ya uwanja kuna Ateta mpiga pena wa Pamba Jiji anajulikana, yumo uwanjani. Kuna Ateta yumo uwanjani, kuna Kipemba yumo uwanjani, kuna Seka Mdasiri uwanjani. Unamwacha unaenda kumpa mpira Hassan Ngoa kupiga. Hivi kweli benchi la ufundi, unajua kocha bana, mimi leo hii timu yangu nampiga pena, nampiga faul, lazima watambue. Ikipatikana mpira iliyokufa ndani ya zile bana, nani ataenda kupiga? Ikipatikana pena, nani anaenda kupiga? Leo hii namwamini Hassan Ngoa. Naamini, naombea hivi, Bwana Makata kuna kitu chake. Kuna Isa amewekeza kwenye hii Pamba hii kwamba isitoke ibakae huku. Miaka yote sasa hivi nadhani miaka kama 21 sasa hivi tunaenda Pamba ni playoff.
Lakini ni mechi moja, mechi bado nyingine zipo pia.
Sijaona matokeo ya Pamba kubadilisha. Naomba nisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Kwanza uongozi wa Mwanza, narudi kwenye upande wa uongozi. Uongozi ulitukosea sana ile mechi ya biashara. Naomba niwakumbushe mashabiki wote wanaojua wanaokumbuka. Kuhamisha mechi ya nyumbani wakati tuna uwanja mkubwa wa CCM Kirumba hauna matumizi yoyote ile. Ukakubali kupeleka mechi baada ya siku moja kupeleka Shinyanga. Tukaenda kule, Pamba alipokelewa kama mgeni wakati ndo mwenyeji wa mchezo. Tunakumbuka biashara ilichofanya kule. Tukatoka tukaenda kule, Pamba akapoteza kwenye mazingira hivi hivi. Tukabaki bana, mechi Pamba leo iko nyumbani, akapoteza. Tukabana kuna mechi nyingine nyumbani. Nyumbani leo hii ndio mechi za kutafuta matokeo, una draw. Unasema utapandisha timu. Leo hii Pamba nafasi ya tatu, anayemuongoza anayemzidi anamzidi pointi 2. Leo ame draw. Akishinda inakuwaje?
Asa pole sana, pole sana, pole sana.
Maswali ya kujiuliza hapa. Nadhani mashabiki wameumia sana.
Asa pole sana. Sogea hapa kidogo, Shehe, tuzungumze. Habari kwako?
Ase salama ise.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Striker Dr. Osama.
Striker Dr. Osama. Mechi imemalizika dakika 90. Kama shabiki umezitazamaje dakika 90 za leo?
Mimi lawama zangu nampelekea kocha wa timu ya Pamba kwa sababu mechi ya nyumbani, mechi muhimu kama hii, unamchezesha striker mmoja. Ili ni kosa la jinai. Alitakiwa aweke ma striker hata watatu wale wa focus kuleta ushindi, lakini unaacha watu nje, unafanya kamari. Hii ni kitu haifai kabisa, na kuna tabia imejitokeza mara kwa mara. Kuna wachezaji wana uwezo lakini hawachezeshi kocha, na sisi kama mashabiki tunasema, na ni mambo yamo ndani kwamba hao makocha wanaokuja, kwanza kocha nasikia alikuja na wachezaji wake 10. Mchezaji asiyetoa posho huwa hapewi namba ya kucheza. Hawa unaona wanacheza ni kwamba ni focus ya mashabiki na watu wanalalamika, lakini makocha wengi wana tabia asiyetoa 10% achezi. Ndio unakuta tuna wachezaji wako nje wana uwezo. Kuna Bruno, kuna nani yule Mashaka, yule mtoto kila akiingia analeta changes ya hali hatari, lakini hachezi watoto.
Uliza kwa nini Bruno hachezi?
Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema, hata uongozi wa Pamba muangalie huyo kocha. Kocha naona si mtu mzuri katika timu yetu ya Pamba.
Sawa, yeye anasema kocha sio mtu mzuri katika timu yetu ya Pamba. Tuko na ndugu zetu wengine. Habari yako ndugu?
Salama ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Joseph.
Peter Joseph. Mechi umetazamaje kama shabiki?
Mechi mimi nimeiangalia, lakini kuna mapungufu ambayo yanajitokeza. Mchezaji ambaye amepangwa kwenye eneo la kupiga faulo, kupiga penati, anachukua mpira anaenda eneo la tukio. Lakini kuna wale wachezaji ambao wanajitokeza from nowhere, anaenda kuchukua mpira, hana uwezo wa kufanya kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, anapiga ambavyo sivyo, na mwisho wa siku mpira unaenda kama tulivyoona matokeo, tumekosa matokeo. Basi lawama tumlaumu mchezaji, tumlaumu nani? Tunakubaliana na kilichotokea.
Matumaini ya kwenda ligi kuu unayaona kama shabiki?
Matumaini yanakuja pale unapopata pointi tatu ambazo uko nazo wakati huo. Zinavyokosekana hizo pointi tatu, tayari inakuwa matumaini yanaendelea kupotea. Kwa mfano kama sasa hivi tumepata pointi moja baada ya pointi tatu. Kwa hiyo tumepoteza matumaini tayari.
Sawa ndugu yangu, pole sana.
Shukrani.
Sasa tuko na ndugu yetu mwingine hapa, tuzungumzie naye kwa haraka haraka. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Omari Ngaiza, ni mshabiki wa Pamba Jiji. Kila sehemu inakokwenda lazima Pamba niende. Kifupi kwanza, matokeo ya leo sisi tumeyapokea kwa masikitiko sana, kwa sababu moja, hii ni game ya nyumbani. Kwanza niwapongeze mashabiki wote wa Pamba Jiji. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, anajitokeza sana kuisapoti hii timu. Lakini kinachokuja kutokea hatujui nini kinaendelea huko nyuma ya pazia. Mwisho wa siku unakuwa na wachezaji wazuri wenye uwezo wa kushinda game, lakini mwisho wa siku tunapata sare. Ukiangalia kama game ya leo tulikuwa na uwezo wa kushinda kabisa kabisa, ilikuwa wazi. Basi imeshashindikana, mwisho wa siku tumepata penalty. Penalty aliyokwenda kupiga penalty alishatukosesha matokeo mara ya kwanza, na leo tena anang'ang'ania mpira. Anang'ang'ania mpira kabisa, na kocha anaona kuna wachezaji wenye uwezo wa kupiga penalty. Kuna mtu mmoja anaitwa Kipemba, angeingia hapa angefunga. Lakini ukiangalia sisi kupanda ligi hapa imeanza kuwa kama ndoto sasa. Kwa sababu gani? Leo tulikuwa tunatakiwa tuwe na pointi 50 tulingane na Kingorodi, sawa? Halafu kesha akienda kucheza Biashara kule, matokeo ya kule hatujui yangetokaje. Kama yangetoka 1-1, basi tayari tungepata favor ya kubaki nafasi ya pili. Lakini leo tunabaki na pointi 48 ambayo nani Biashara ana pointi 49. Hatujui kesho matokeo. Ina maana tunaenda tuna drop. Mwisho wa siku mechi za nje hatujui tutatokaje. Kwa hiyo tunachokiomba hapa, tumebaki kuomba kudra za Mwenyezi Mungu zitusaidie ili timu yetu iweze kupanda ligi kuu.
So unataka kuzungumza na unataka kusemaje?
Na kwanza kwa majina naitwa God.
Wewe ni shabiki wa Pamba?
Eh.
Mechi umeonaje?
Mechi nafikiri ni matokeo yalivyo. Kwa hiyo kama sisi mashabiki wa Pamba tusikate tamaa kushabikia hii ni timu yetu.
Bwana huyu anasema tusikate tamaa kushabikia ni timu yetu bwana mdogo. Vipi ndugu yangu?
Safi safi, mambo vipi?
Mechi imemalizika. Unaitwa nani?
Naitwa Masud Masud.
Mechi umeonaje Masud?
Mechi ilikuwa ni nzuri, lakini nadhani benchi la ufundi wajitathmini. Wewe uweze kuwa uko mechi ya nyumbani, unaanza na striker mmoja mbele, unataka matokeo. Huko nyumbani unataka matokeo, unaanza na striker mmoja. Hiyo maana yake nini?
Wakati mpinzani ameanza na mastriker wawili.
Hiyo ni nini sasa? Kuna kupanda ligi au unataka kubaki pale pale? Au kuna nini kinachoendelea katikati? Hatuwezi kujua. Kwa hiyo kwa staili kama hii, mwisho wa siku tutashindwa kuja uwanjani kuja kushangilia timu yetu. Timu ya kwetu tunaitaka, tunaipenda, tunataka ipande, tuna timu ya ligi kuu, lakini kwa matokeo kama haya hatuwezi kuja uwanjani. Hatuwezi kuja uwanjani. Hivi hatuwezi kuja uwanjani. Tunataka matokeo mechi za mwisho. Haya wenzetu hao. Kesho hawezi kuachwa mtu. Kesho hawezi kuachwa. Ile Ken Gold lazima atampiga Biashara au la sivyo ni draw. Kwa hiyo tutabaki pale pale. Miaka yote tunacheza si playoff. Sisi ni wa playoff. Kwa usajili wa playoff. Kwa harambee yote milioni 170 hiyo kucheza si playoff. Kila mwaka playoff. Sio kweli brother. Sio kweli.
Sawa, hao ni mashabiki wa kikosi cha Pamba, umesikia wakizungumza moja kwa moja mara baada ya mchezo kumalizika, Pamba 0, kadhalika Mbeya Kwanza 0, na bado Pamba wakiwa katika harakati za kupanda kwenda ligi kuu. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff, VOT Media. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.